Edwin Enos Swalle.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia Wizara ya Katiba na Sheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza niseme mwanzoni kabisa kwamba nimesoma hotuba ya Mheshimiwa Waziri kwa umakini mkubwa sana, peji kwa peji, na nimevutiwa nayo sana. Na baadhi ya mambo mahususi ambayo Mheshimiwa Waziri ameyasema kwenye hotuba hii, naomba niyataje matatu. Moja, anasema sekta ya sheria ni mlinzi wa amani, utulivu na usalama wa nchi. Lakini la pili, anasema sekta ya sheria ni mlinzi wa uwekezaji nchini. Namba tatu, anasema sheria sio kikwazo bali ni daraja la maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mtazamo huu wa hii wizara unaonyesha jinsi ambavyo hii wizara wamejipanga kuwa sehemu ya kutekeleza dira 2050. Mheshimiwa Waziri Dr. Juma Zuberi Homera, Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Naibu Waziri na Katibu Mkuu wa wizara hii na naibu wenu, hongereni sana kwa kazi nzuri ya Wizara ya Katiba na Sheria. Jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kuwapongeza hivyo, naomba pia niwasemee kwa kifupi waajiri wangu kutoka jimbo la Lupembe. Wananchi wa jimbo la Lupembe wanaishukuru sana serikali kwa kupeleka mahakama ya mwanzo tarafa ya Lupembe. Lakini la pili, wananchi wangu wa kata ya Mtwango, kata ya Kichiwa, Ninga, Igongolo, Ikuna wanaomba mahakama ya mwanzo pale Mtwango. Mheshimiwa Waziri, nataka nikuombe sana, na najua katibu mkuu ananisikia, wananchi wa kata hizi tano muhimu hawana mahakama ya mwanzo, wanafuata mahakama Njombe mjini na Makambako. Tunaomba mahakama ya mwanzo pale Mtwango ili tuweze kuendeleza ujenzi wa mji wa Mtwango ambao tayari pana kituo cha afya na vitu vingine, tupate huduma ya haki ya sheria pale. Jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nichangie kuhusu eneo la mfumo wa mahakama nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa nitumie nafasi hii kumpongeza sana Jaji Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Masaju kwa jinsi ambavyo amekuwa positive sana kwenye reform za kisheria nchini. Kama wabunge tumekuwa tukimfuatilia namna ambavyo ana kiu ya kuona mabadiliko na mfumo wa sheria ukiwa rafiki kwa wananchi wa Tanzania. Tunamuunga mkono aendelee kuchapa kazi. Hapa karibuni tumemsikia akisema kwamba ni muhimu mashauri mahakamani yakaisha kwa muda mfupi. Lakini pia amekuwa akisisitiza umuhimu wa mahakama kuzingatia matumizi ya tamaduni na mila zetu kama Watanzania, kama Waafrika. Tunamuunga mkono na kwa hili aendelee kuchapa kazi. Lakini pia mahakama nzima, majaji na mahakimu wafuata aina hii ya mtazamo kwenye mahakama yetu ili kutekeleza dira ya mwaka 2050. Lakini kipekee kwenye mfumo wa mahakama, Mheshimiwa Mwenyekiti, asubuhi imesemwa hapa na mimi naunga mkono sana kwamba mabaraza ya ardhi nchini ni muhimu yakarudi kwenye mfumo rasmi wa mahakama yetu. Na sababu zipo kadhaa. Sababu ya kwanza, haya mabaraza, Mheshimiwa Mwenyekiti, yameshindwa kuleta tija iliyokusudiwa, kwa sababu takwimu zinaonyesha migogoro ya ardhi asilimia 32 ni migogoro ya ardhi. Maana yake haya mabaraza dhumuni halijafikiwa. Lakini la pili, mabaraza ya ardhi ya wilaya yako mbali sana na wananchi. Kwa mfano mkoa wa Njombe tunalo baraza moja la ardhi mkoa mzima. Wananchi wa kule Madeke umbali wa kilomita zaidi ya 120 wanafata baraza la ardhi na nyumba wilayani Njombe. Barabara za matope, wananchi wa Ludewa, wananchi wa Wanging'ombe wanafata baraza Njombe mjini. Kwa yako mbali na wananchi. Lakini la tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, mabaraza haya pia yamelalamikiwa mara kadhaa kwa ajili ya kesi mbalimbali za wananchi kutokufanyiwa kazi vizuri. Lakini kubwa kuliko yote, Mheshimiwa Mwenyekiti, ipo kanuni ya haki ya asili au tuseme natural justice, kwamba hapa nchini mabaraza ya ardhi ya nyumba ya wilaya yako chini ya Wizara ya Ardhi, lakini Wizara ya Ardhi ndio wanaopima ardhi, ndio wanaotoa hati. Sasa haiwezekani ndani ya hii wizara tena wakasimamia haya mabaraza.
Kwa misingi ya rule against bias, jambo hili haliwezekani. Kwa ni muhimu haya mabaraza yakarudi kwenye mfumo wa mahakama ili kuleta haki kwa wananchi. Lakini jambo jingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka pia nishauri, kwa kuwa tunazo mahakama nyingi nchini za mwanzo ambazo kule chini wako mahakimu wenye weledi wa degree, lakini pia tumeweka sheria mawakili wanaruhusiwa kwenda mahakama za mwanzo. Nilikuwa na shauri Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali, tuanze kuruhusu mahakama za mwanzo kusikiliza mashauri ya ardhi, kwa sababu hizi mahakama za mwanzo ndio zipo karibu na wananchi, na mabaraza ya ardhi ya kata tumeshaiondolea mamlaka ya kuamua kesi za ardhi. Kwa ni muhimu mahakama za mwanzo sasa zikaingia kwenye mfumo wa kusikiliza mashauri ya ardhi nchini, ili kusudi mfumo huu uweze kwenda kwenye mahakama ya wilaya, mahakama kuu na mahakama ya rufani. Jambo la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme kidogo hapa kuhusu Law School of Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, Law School of Tanzania kama ambavyo imesemwa na wengi, iliundwa maalumu kuzalisha wasomi wa sheria nchini. Na mwaka jana mwezi Disemba, Mheshimiwa Mwenyekiti, Law School au tuseme mawakili walioingia kwenye mfumo wetu wa wakili walikuwa 774. Katika mawakili 774, mawakili 388 hawajapitia kusoma law school darasani. Wamepata wakili kwa njia ya kuomba nje ya kwenda kusoma law school. Tafsiri yake ni nini? Kama utaratibu ukiendelea, tunaenda kuua law school. Kwa Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali, hii ni alert kwamba watu baada ya kuona law school ni ngumu, wameamua kutanua goli waweze kufunga magoli kwa urahisi zaidi. Naiomba serikali ilete sheria bungeni, tubadili hii sheria ili watu wakasome law school, tupate mawakili wenye viwango, wenye ubora watakaoweza kufaulu. Jambo la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niseme kidogo sana hapa kuhusu uhuru wa mahakama. Hapa naongelea mahususi uhuru wa mahakama juu ya kuisaidia mahakama iwe na uwezo wa kuamua mashauri bila kuwa na sheria ambazo zinailazimisha mahakama kutoa adhabu. Kipekee narejea sheria ya makosa ya kujamiana, sheria ambayo imelazimisha mahakama za Tanzania kutoa adhabu kwa washtakiwa wanaotiwa hatiani, kumfunga mtu kifungo cha miaka minimum miaka 30 kwenda juu. Maana yake nini? Hata kama jaji au hakimu ataona kesi ingefaa kumpunguzia mfungo adhabu, amefungwa mikono kwenye sheria. Naiomba serikali ifike wakati tutunge sheria kuisaidia mahakama iwe huru kutekeleza wajibu wake kwa mujibu wa sheria. Jambo la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu hii bajeti ni nzuri naiunga mkono kwa 100%. Asante sana.
Tunakushukuru.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.